Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sauti Inayoishi. Mtunzi anaitwa Lovi Pius Kijogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na usiache kusubscribe. Sehemu ya 4 kama nakumbuka vizuri tuliishia pale ambapo Nyasatu alikuwa anazungumza kwa ujasiri sana mbele ya wale wazee waliokuwa wanaendeleza tu mila na tamaduni ambazo hazikuwa sawa sawa. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 5. Ilipofika asubuhi, Nyasatu aliamua kuondoka zake. Yule mwenyekiti wa kijiji akamuita na kuzungumza naye, akampa ahadi tele kwamba atampatia chumba aweze kuishi ili asiendelee kuteseka. Basi Nyasatu alikubali. Aliongozana na mwenyekiti huyo mpaka kwake. Alimuonyesha chumba ambacho kilikuwa pembeni ya nyumba kikiwa kinajitegemea chenyewe. Nyasatu alikaa pale kama wiki 3 mpaka pale ilipokuja kutokea taharuki, hasa pale mara baada ya mwenyekiti wale wa kijiji alipotaka kumwoa Nyasatu kwa sababu mzee huyo umri wake ulikuwa umeenda sana. Nyasatu alikataa kabisa kuolewa huku akiwa anatoa maneno makali. Kutoelewana kule kulipelekea Nyasatu kuanza kujitafutia chakula mwenyewe, na kisha alikuwa anarejea tu jioni pale kwa mwenyekiti kulala. Na baada ya siku 3 kupita, mwenyekiti akapanga njama ya kuleta watu wamchome Nyasatu ndani ya nyumba akiwa amelala. Ilipofika mida ya jioni, Nyasatu akaenda kutafuta chakula ili arudi akalale. Basi alipewa chakula kilichokuwa kimelala na tena kilikuwa ni baridi. Alikula kwa shida sana mpaka akamaliza. Ndipo akarejea nyumbani kwake akafungua chumba na kuingia ndani kulala. Ilipofika mida saa 3 za usiku, yule mwenyekiti wa kijiji akawajulisha wale vijana kwamba wachukue mafuta ya petroli dumu 2 na viberiti 3 na wasichelewe. Basi vijana wale wakiwa bado kama dakika 3 hivyo wafika pale nyumbani, Nyasatu tumbo lilianza kumunguruma. Yaani ilikuwa linaunguruma, na hii ilikuwa ni kutokana na kile chakula kibovu ambacho alikuwa amekula. Kwa hivyo ikabidi sasa atoke nje aelekee kule nyuma ya nyumba, kuna shamba kubwa la mahindi. Aliingia kule ili ajisaidia haja kubwa, huku akiwa anaamini kwamba tumbo litapoa. Hata kabla hajachuchumaa, alishangaa kuona vijana wanakuja na madomo na kisha wakamwagia nyumba nzima hadi juu ya nyasi, na kisha waliwasha moto ambao ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Nyasatu akatulia tuli kama maji kwenye mtungi. Hawezi kabisa kuamini. Tumbo lilipoa ghafla pale pale, na wale vijana walipoondoka, Nyasatu alitimuwa mbio na kwenda kupumzika kwenye shamba lingine. Kutokana na uchovu aliokuwa nao, usingizi ulimchukua kule kule shambani. Akajikuta akiwa anaota ndoto kwamba kuna mwanamke amejifunga shuka jeusi kamshika mkono, anaondoka naye. Na hapo ilikuwa yapata saa 8 za usiku, na kumbe ile haikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni kweli kabisa. Alikuwa amechukuliwa kichawi. Kumbe alipofika huko kwenye ulimwengu wa kichawi, alikuwa amevaa rozari shingoni ambayo alikuwa amepewa na yule mzee aliyepata ajali akafariki na familia yake yote. Kwa hivyo ile rozari ndio ilimuokoa, maana kila alipokuwa anataka kumvua kusudi wampake madawa ya kichawi. Unaambiwa shingo ya Nyasatu ilikuwa inavimba kwa unene kama mti wa mbuyu. Kwa hivyo rozari ilikuwa inagoma kutoka, wakaamua tu kumwacha. Katika kijiji hicho sasa kukaanza vita kubwa sana dhidi ya binti Nyasatu. Safari wanakijiji walikuwa wameamua kumtafuta kwa udi na mvumba Nyasatu bila mafanikio ya kumpata, maana waliona binti yule amekosa maadili. Alikuwa anapingana na mila na desturi za pale kijijini. Na mwenyekiti wa kijiji alizungumza kinagaubaga kwamba lazima Nyasatu apatikane, na pia aliweza kuaminisha wanakijiji kwamba binti huyo ndiye aliyehusika kuchoma ile nyumba yake ndogo. Hiyo vita ya safari ilikuwa ni kali sana, na huko vijana walikuwa wamejawa na ghadhabu kweli kweli. Kutokana na hali hiyo ya hatari kushamili pale kijijini, ama kweli bila mtu wa pili ugomvi hauanzi. Nyasatu akajikuta akiwa anatembea usiku tu ili mradi asikamate. Na kutokana na maisha hayo, hata kula kwake sasa kukawa ni kwa nadra sana, maana alikuwa hawezi kabisa kufanya jitihada zozote zile kutokana na kutembea usiku tu. Kuna siku moja Nyasatu alisikia tumbo likiwa linaunguruma katika hali isiyo ya kawaida kabisa, akapiga magoti chini, alifumba macho na kisha akajisemea kwa unyonge, E Baba mweza wa mbinguni, pamoja na haya yote ambayo nayapitia bado nakutumainia wewe.
Nitumie Roho Mtakatifu atembee na mimi wakati ninapojifunua machoni mwa adui zangu. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, akaamua kutoka nje kusudi angalau akatafute dawa aweze kumeza kutuliza maumivu ya tumbo. Mara akaona hali inazidi kuwa mbaya. Nyasatu akawa kama ametumbukia kisimani hivi. Yaani ameingia katika shida ambazo ni vigumu sana kujitoa, lakini hakuweza kukata tamaa. Alikuwa anaendelea kupambana tu. Wakati Nyasatu akiwa anatoka pale ambapo alikuwa amejificha, alianza kutembea kwa kunyata kana kwamba yeye ni mwenga anaingia katika ukumbi wa sherehe. Kwani hayo yote yalisababishwa na uoga, maana vijana wa pale kijijini walikuwa na hamu sana ya kumpata Nyasatu. Binti huyo akiwa njiani kwa ajili ya kutafuta dawa, ndipo kwa mbali akamwona binti mdogo tu akiwa na mjamzito. Ndipo Nyasatu akaamua ajifiche nyuma ya mti kwa sababu alikuwa anaishi kwa mashaka sana kama njiwa wa porini. Kumbe yule dada mjamzito tayari alikuwa ameshamuona Nyasatu wakati anajificha. Kwa hivyo alipofika pale kwenye mti akasimama na kisha kumuita Nyasatu. "We mtoto, umejificha kuna nini?" Nyasatu akatoka na kisha kumweleza yule dada, "Unaponiona hapa mwenzako sina amani kabisa hata kidogo katika nafsi yangu. Muda wote kuanzia sasa naweza kubadilishwa jina kutoka Nyasatu na kuitwa marehemu." Yule binti akamwambia Nyasatu aende naye kwake. Nyasatu alikubali na kisha kuondoka naye. Mara baada ya muda kidogo kupita, wakawa wameshafika kwa yule dada. Alikuwa na nyumba ndogo tu iliyokuwa imeezekwa kwa nyasi, na tena zilikuwa ni nyasi za muda mrefu sana. Ndipo sasa yule dada mjamzito alikuwa na kidonge kimoja kimechaka sana na kilikuwa kinaonekana kwamba ni cha zamani mno. Nyasatu alipokunywa kile kidonge alipata nafuu. Ndipo yule mdada akaanza kumsimulia Nyasatu juu ya maisha yake kwa kusema, "Naomba nisikilize kwa makini sana. Mimi hapa kwenye kijumba hiki nilikuwa naishi na baba yangu mzazi. Nilikuwa na mara baada ya mamangu kufariki kwa saratani. Ndipo nilipobaki na huyo baba ambaye hakuwa na huruma kabisa. Alinikataza nisiende shule tena. Na kilichoniumiza zaidi ni pale ambapo alinigeuza mimi kuwa kama mke wake. Niliumia sana, na hata hii mimba pia ambayo naiona hapa ni huyo baba mpuuzi, na alaaniwe kwa unyama alionifanyia, na sitoweza kabisa kumsahau. Wakiwa wamekaa huko akiwa wanaendelea kuzungumza, wakaambizana waende kwenye shamba la jirani wakachume kisamvu, alafu Nyasatu yeye aende shamba la mbele akaokote vijiti vya mihogo vilivyokuwa vimekauka ili kusudi watumie kama kuni. Haikuchukua muda mrefu, Nyasatu alisikia mtu akiwa anapiga yowe huku akiwa anaita mwizi, na kumbe yule dada ndo aliyekuwa anapigwa yowe na mwenye shamba. Watu wakajitokeza kwa wingi sana, walimpiga sana yule dada mpaka alifariki, na alikuwa na mimba aliyokuwa amepewa na babake mzazi. Nyasatu alijificha kwa kulala chini usawa wa tuta, akawa anashuhudia hayo yote aliyokuwa yanatokea. Mwenyekiti aliitisha mkutano kusudi aweze kuzungumza na wanakijiji wote, na lengo kubwa alikuwa anazidi kusisitiza juu ya watu kudharau mila na desturi za hapo kijijini ambazo Nyasatu alikuwa anapingana nazo sana. Walikubaliana kwamba watamtafuta Nyasatu apatikane akiwa hai au amefariki, maana alikuwa hataki hata kuolewa. Kikao kikamaliza, wakaongezewa tena vijana wengine wakiwa na silaha za jadi, wakaenda porini huko kumtafuta Nyasatu. Kazi ya kumtafuta kweli kweli ilikuwa ni ngumu sana. Vijana wale katika safari ya kumtafuta Nyasatu, kuna mama mmoja aliwadokeza kwamba Nyasatu yuko sehemu gani. Wakaamua kuelekea kule. Walipofika walikuta ni nyumba mbovu sana na hakukuwa hata na dalili ya kuonyesha kama pale ni makazi ya watu. Wakajadiliana kwamba waingie mle ndani wachache, alafu wengine wabaki nje kuangalia usalama. Waliingia kwa kupitia dirishani, kwa sababu na wenyewe pia walikuwa wanaogopa sana ile nyumba, maana ilikuwa inatisha. Kabla hawajamfikia walishtushwa na mwanga pamoja na ukimya uliotawala. Mara baada ya Nyasatu kusikia watu wakiwa wanazungumza nje, tayari alijawa na wasiwasi na kuona kwamba tayari anaelekea kukamatwa. Kwa hivyo akawasha mshumaa wake na kisha akapiga magoti akaanza kusali. Baba wa mbinguni, nashukuru sana kwamba bado navuta pumzi, japo watu wanataka waziondoe pasipo mapenzi yako. Najua kwa yote anayekutegemea wewe huwezi kumwacha na utamlinda katika hatari zote. Alipomaliza kuzungumza vile, akaendelea kuzungumza maneno mengine. Mapenzi ya kifa basi unabidi uyazike, usiweke maua kabisa juu ya kaburi. Lakini mimi mapenzi na kijiji changu yamekufa, lakini sitokuwa tayari kuyazika na kutoweka maua juu ya kaburi. Alipomaliza kuzungumza vile, akaona vijana wanaingia alipokuwa amekaa yeye. Wakati wale vijana wameingia ndani kumkamata Nyasatu, walishangaa sana kwa jinsi mazingira waliokuwa wameyakuta mle ndani. Kulikuwa na sufuria ndogo mbili na mwiko mmoja. Walipoangalia pembeni wakaona ngozi ya ng'ombe ambayo ilikuwa inatumika kama godoro. Waliendelea kushangaa zaidi magumu ya pale ndani. Nyasatu alikuwa anashangaa tu, alikuwa hana la kusema. Ndipo wale vijana wakamkamata na kumfunga kamba mikono yake. Wakati wakifanya hayo yote, Nyasatu yeye alikuwa amejizungushia tu kanga kwenye mwili wake. Nyasatu akafikishwa mbele ya wanakijiji, na huku akiwa amejitokeza kwa wingi sana, wakaanza kumuuliza kwa nini alikuwa anapingana na tamaduni za pale kijijini. Cha kushangaza, binti yule mdogo aliyejulikana kwa jina la Nyasatu hakujibu kitu, alikuwa amenyamaza tu kimya. Wakaendelea kumuuliza huku akiwa anamtisha asipokubali. Wakaendelea kumuuliza huku akiwa anamtisha kwamba asipokubali na wao watampa adhabu kali sana ambayo kamwe hatakuja kuisahau. Kwa mara ya kwanza Nyasatu alifungua kinywa chake ili aweze kuzungumza, japo alionekana amekata tamaa na tumaini lake kutoweka kabisa. Hivi mnamaanisha kitu gani kwa haya yote ambayo mnanitendea? Nimewakosea nini? Kama kuna chochote ambacho nimeiba basi niambieni kusudi nirudishe. Hizi roho mbaya zitawatoka lini jamani? Yaani unyama wote ambao mnanifanyia nyinyi hamuuoni. Mimi bado ni binti mdogo sana, sina hata wazazi. Kama kuna mtu anaweza kuchungulia moyo wangu basi afanye hivyo na kisha waeleze machungu niliyobeba katika moyo wangu. Moyo wangu umepondeka vipande vipande huku akiwa anachuruzikwa na damu. Nimechoka kuishi kwa manyanyaso. Basi kama sistahili kuishi hapa kijijini, nipelekeni kwenye ulimwengu unaonifaa, ambapo huko mila na desturi za ajabu kama hizi za hapa kijijini hazipo. Lakini nawaambia kwamba sitokubali kushindwa. Maneno hayo yalimfanya mwenyekiti wa kijiji kukasirika sana, huku akiwa anasema, yaani kumbe huyo binti ana adabu kabisa eh? Yeye anazungumza kama yuko na watoto wenzake. Ngoja sasa aonyeshwe leo. Ndipo mwenyekiti alipoita vijana watano wamshika Nyasatu na kumpiga viboko 100. Wakaanza kwanza kwa kumwagia maji. Nakumbuka alikuwa amejifunga kanga peke yake, kwa hivyo viboko vilikuwa vinapenyeza vizuri, na walipofikisha viboko 10 hali ya hewa ikaanza kubadilika. Wingu lilianza kutanda na mvua kubwa ilianza kunyesha pale pale. Wakati mvua hiyo ikiwa inaendelea kunyesha, radi kubwa ikapiga ikiambatana na ngurumo kali kweli kweli. Waliokuwa pale kushuhudia Nyasatu alivyokuwa anaadhibiwa walipigwa na butwaa kweli kweli. Haikuchukua muda mrefu, radi ikapiga tena ya pili. Hiyo ilipita barabara na wale vijana waliokuwa wakimchapa viboko Nyasatu. Wale vijana wote watano walifariki pale pale. Walikuwa wameshika viboko vyao mikononi vile vile. Watu walishangaa sana, wakiwa bado hawajapata majibu, ilipiga radi nyingine tena ya tatu. Hii ilitoa barabara katika mikono ya Nyasatu na kukata kabisa zile kamba. Nyasatu akajikuta akiwa anabaki peke yake. Ndipo alipoanza kutimua mbio, na muda ule wakati mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, na huku ile kanga yake ambayo ilikuwa imejifunga ilikuwa imeloa tu na kukamatana mwilini. Kwa kweli Nyasatu alikimbia sana mpaka akachoka, maana viungo vyote vilikuwa vina nguvu kabisa, vilionekana vimekata tamaa kabisa kutokana na maumivu. Alipoona sasa hawezi kukimbia tena, aliamua aende kupumzika chini ya mwembe mkubwa ili ajikinge na mvua. Mara baada ya kukaa pale chini, ilipiga radi kali sana, ikampelekea Nyasatu kudondoka chini na kupoteza fahamu. Kijiji cha Bisumwa kikawa katika mashaka makubwa sana juu ya ile radi iliyopita na vijana watano. Wakawa wanajaribu kuanza na kuwazua, lakini hawakupata kabisa majibu yaliyokuwa sahihi. Wakaamua kwenda kutambika kwenye mizimu ya hapo kijijini. Sasa watoto wa kike wakawa hawapelekwi shule tena, kitu ambacho kilikuwa sio sawa kabisa. Mwenyekiti wa kijiji hicho sasa akaamua kuoa mke wa tatu ambaye alikuwa na binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 12, na hakuna mtu yoyote aliyepinga jambo hilo. Kwa hivyo ndoto zote za binti hiyo zikawa zimezikwa. Hakuwa na la kusema, maana wazee walikuwa tayari wameshaamua. Lakini binti huyo aliumia sana, na kuna wakati alikuwa analia sana kutoka asubuhi mpaka jioni, na alikuwa anakataa hata kula kabisa, maana alikuwa anajiona kama ni mtoto aliyetelekezwa katika dimbwi zito la matatizo.
na hakuna msaada wowote ambao watapatiwa. Maisha kwa binti huyo yalizidi kwenda mbele na kuwa magumu sana, na kuna muda alikuwa anataka kujitoa uhai wake kusudi apotee katika ulimwengu uliojaa hila na chuki ndani yake. Maana ilikuwa toka azaliwe yeye furaha alikuwa anaisikia tu kwa wengine, na kuna maneno alikuwa anazungumza kila wakati. Nikajua kaburi la mama yangu nilipo, basi ningeenda nimwambie tu arudi kunichukua, maana nateseka sana huku. Binti huyo mdogo aliyekuwa ameolewa na mwenyekiti wa kijiji, mara baada ya muda kupita alipata ujauzito, na hapo binti huyo alijawa na ghadhabu sana kuona kwamba yeye ni mtoto alafu anatarajia tena kujifungua mtoto mwenzie. Kitendo hicho kilimuumiza sana, na alikuwa anatamani labda pengine kiwe ni ndoto ili amke kutoka usingizini, lakini kumbe ilikuwa ni kweli kabisa. Ikafika siku ya kujifungua akiwa nyumbani, ilikuwa ni usiku, ndipo uchungu ukamshika. Mwenyekiti akamfuata bibi mmoja pale kijijini ambaye ndiye alikuwa ni mtaalamu wa masuala hayo. Walipofika walikuta yule binti akiwa anatokwa na damu nyingi sana, na alikuwa amefariki tayari kwa sababu alikuwa amekosa msaada wa haraka, na alikuwa ameshindwa kujisaidia mwenyewe kwa sababu alikuwa ni mdogo sana kiumri. Masuala ya uzazi hakuwa anayajua kabisa. Mwenyekiti ule alibeba mwili huo na kwenda kuuzika porini, huku akiwa anadai kwamba huo kwake ni kama mkosi. Kulipokucha asubuhi, mwenyekiti huyo wa kijiji alienda kutafuta kuku mweupe asiyokuwa na madoa kwa ajili ya kufanyia matambiko yake, na kwa bahati mbaya kuku mweupe hakumpata. Ikabidi sasa achukue kuku mweusi. Akiwa njiani anarudi nyumbani kwake, alipita msituni kwenda kutafuta dawa, maana yeye alikuwa akijihusisha na tiba za mitishamba. Ndani ya msitu huo kulikuwa na nyoka wengi sana, na ndio maana alikuwa ameingia kwa tahadhari kubwa sana. Alikuwa anashuhudia baadhi ya viungo vya miili ya binadamu ambao walikuwa wametupa katika msitu ule. Alipopata dawa zake ndipo akachinja ule kuku mweusi na kisha akanywa ile damu kwa akiwa anazungumza maneno yasiyokuwa yanaeleweka. Alipomaliza kufanya vile, akaanza safari yake ya kurejea nyumbani. Akiwa njiani alianza kusikia sauti ikiwa anazungumza nyuma, lakini kila alipokuwa anageuka haoni kitu. Sauti ile ilikuwa inatoa maneno makali sana na aliyokuwa ameambatana na malalamiko. Mwenyekiti huyo wa kijiji sasa alianza kuingiwa na woga kama vile alikuwa anaelekea machinjoni, na amani yake ya moyo ikazidi kutoweka kabisa. Alipokuwa anazidi kupiga hatua moja mbele, ile sauti ilikuwa inazidi kuongezeka huku ikiwa inamfuata, na safari hii sauti ile ilikuwa inasikika ya binti mdogo sana wa kike akiwa analia kwa hofu kubwa sana. Mwenyekiti huyo wa kijiji akazidi kuchanganyikiwa na akajikuta sasa haja ndogo ikiwa inamtoka bila kutegemea, na huku alikuwa anatetemeka katika hali ya mshangao sana. Mwenyekiti huyo sasa ilimbidi asimame ili aweze kutambua sauti ile ilikuwa ni ya nani, na asikilize maneno aliyokuwa anasema na sauti ile yalikuwa na maneno gani. Sauti ile ikaongezeka tu kulia huku akiwa anasikiliza maneno aliyokuwa anatamkwa. Wewe mwenyekiti mkatili, mbona kimya hutaki kunijibu? Mwenyekiti hakujibu chochote, alikuwa kimya tu anashangaa kuona kile ambacho kilikuwa kinatokea. Ama kweli mbio za sakafuni huisha ukingoni. Mwenyekiti aliona kwamba leo kapatikana. Alikuwa anajua kwamba ni lazima siku ile uhai wake ubaki kule kule msituni na mwili wake utaliwa na wanyama wakali sana, huku wadudu nao pia wakijipatia kitoweo. Basi ile sauti ikaendelea tu kusikika tena, saizi ilisikika kwa utulivu na upole, huku ikiwa anasema, leo nimekutana nawe katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini ulinifanyia unyama kiasi kile? Mimi na yule binti ambaye ulikuwa unaishi na mimi kama mke wako, lakini hukuridhika, ukanipatia hata ujauzito angali niko na miaka 12 tu, na kwa bahati mbaya maungo yangu ya uzazi yalikuwa bado madogo, nikaisha kutoka na damu nyingi mpaka nikafariki. Nimeamua nianzie mbali kusudi niziweke hisia zako karibu na kuuliza hii roho ngumu kama ya chuma ya chapua umeitoa wapi? Nakwambia nenda upeleke ujumbe katika kijiji kizima kwamba furaha ya wanawake na watoto wadogo iko njiani, na tena italetwa na binti mdogo tu. Najua jambo hilo litaushangaza ulimwengu. Mara baada ya sauti ile kutoweka, ndipo mwenyekiti huyo wa kijiji aliendelea na safari yake huku akiwa amechoka sana. Hali ya kushangaza zaidi ikazidi kutawala pale kijijini, na hii ilikuwa ni mara baada ya mwenyekiti wa kijiji kuwasimulia yote yale aliyokuwa ameshuhudia akiwa kule msituni. Wanakijiji walikubaliana kwamba waiombe mizimu yao ili kusudi hilo balaa liweze kuepuka.
Basi wakatafuta siku, wakaenda milimani, wakachinja mbuzi, wakaimba na kucheza mpaka jioni. Kila mtu akarejea katika makazi yake. Mwenyekiti wa kijiji akiwa amepumzika nyumbani kwake chini ya mti wa mwembe, huku akiwa anapata upepo mwanana kutokana na hali ya joto sana iliyokuwepo siku ile. Alifika mtoto mdogo wa kike akasalimia. Shikamoo mwenyekiti. Marhaba binti, ujambo? Mimi si jambo, lakini nyumbani kuna tatizo, twende ukajione mwenyewe. Mwenyekiti aliendelea kumhoji binti ule. Kwa nini usiniambie hapa hapa tatizo gani binti? Nyumbani kuna msiba, mama yangu ameuawa. Ikabidi sasa mwenyekiti aongozane na huyo binti mdogo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Chausiku. Walipofika pale nyumbani walipokelewa na harufu kali sana, mpaka mwenyekiti wa kijiji akasita huku akiwa anamuuliza yule binti, wewe Chausiku? Ambaye mwenyekiti. Mwenyekiti aliendelea tu kumuuliza maswali. Hii harufu hapa inatokea wapi? Twende mpaka ndani ujione mwenyekiti kwa jicho lako mwenyewe. Mwenyekiti wa kijiji ndio akaamua kuingia mpaka ndani. Walikuta mlango mmoja umefungwa kwa nje na kufuri dogo. Ndipo walipoita vijana wenye nguvu na kubomoa ule mlango. Kilichomfanya kila mtu azibe pua yake ni harufu kali iliyofyatuka ghafla kutoka katika kile chumba. Wakiwa sasa tayari mlango umeshavunjwa. Walichokiona wengi waliinamisha tu vichwa vyao chini, kwani hawakutaka kabisa kuangalia mara mbili mbili. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Na mimi naitwa Felix Mwenda.